Shamba kiangazi hapa watu waje wakatue katue mwalimelime huku kote pale vizuri. Ah, bwana Mungi. Wewe vipi na vipi? Safi kwema.
Safi, habari vipi? Bwana vipi?
Safi.
Vipi? Ambia.
Ah, fresh na vipi?
Ah, safi.
Bana, sisi tumetoka maskani pale mnapokaaga pale. Hatujakuta mtu yoyote.
Ah, na mimi hapa ndugu yangu bana natoka hospitali. Kabidi nikiwaona niwape ujumbe.
Fanyeni hivyo basi. Sitaki bosi hapa akae muda mrefu sana hapa kijijini. Itakuwa sio vizuri sana.
Basi sawa, mimi ngoja nikiwaona nitawajulisha, tutakuja hapo.
Mjitahidi.
Haina shida.
Ukishawapata tu mje pale nyumbani tufanye kazi basi. Sawa?
Limeisha bwana.
Sawa.
Poa bwana.
Bwana mimi nashindwa kuelewa. Unajua yule mzee wa pale juu pale mpaka leo kesi yao bado hajamalizana.
Mzee pale juu?
Hii.
Shida nini?
Yaani unajua ukipakana na mtu mkorofi au si inakuwaje? Na wale wote wamekutana ni wakorofi. Yaani wanachogombania ni mpaka, yani ni hatua moja tu hivi tu rafiki yangu. Ugomvi. Yaani kesi mpaka mahakamani. Mimi nimezipata leo baada ya kupanda kule juu.
Ah, huyu jamaa sema naye mtata naye kwa kugombania mashamba.
Umesikia? Lile eneo limeuzwa.
Ah?
Sema kwenye mazingira fulani, mazingira ya hela.
Aishia huko huko. Usije ukaja hapa na umbea wako, sawa? Ukija hapa mimi nakuzibua. Na umbea wako peleka huko.
Umesikia?
Yaani simpendi dogo anaombea ombea huyo kijiji kizima, inajulikana kama mtoto wa kike na maneno yake ombea ombea.
Sio umesikia? Ungemwacha kwanza, pengine kaja na jambo la maana. Njoo.
Wewe unamjua huyu vizuri?
Ndio maana nakwambiaje, tumsubiri kwanza tumsikize anaongea nini. Oa njoo kwanza.
Huyu ni mbea. Umeona akija hapa maneno ya huko alikotoka nayo, analeta hapa na hapa anachukua anapeleka huko. Huyu mbea.
Oa njoo kae kwanza hapa kwanza.
Sikiliza sasa. Umekuja hapa kwa dhamana ya huyu. Sawa, inatoka hapo uongee point tu.
Nisikilize bwana Paso. Mimi sijaja hapa kwa shari. Nimekuja hapa bwana,
Ongea kwanza kilichokuleta, sio tena unaanza kuleta taarabu nini sasa?
mwanamke wako, mabwana zake wa mjini wameshafika hapa kijijini. Na ninavyokuelekeza sasa hivi hapa, nimepishana hapo, nimepishana nao hapo kwa bwana Jumbe hapo. Na isitoshe nimeshaelekeza hadi kwa kina Rehema.
Umekosea maneno. Unawaelekezaje kwa kina Rehema sasa? Si ungewapoteza tu.
Sasa mimi ningefanyaje? Mimi nikajua ndio kitu sahihi ninachotakiwa kufanya kwa sababu wamekuja hapo wanataka kuna kupajua kwao.
Yaani vitu vingine unafanya vya kipumbavu kama mtoto. Eh? Unavyofikiria wewe kwa mahesabu yako wewe, wale wakifika kwa kina Rehema mimi ndo yangu itakuwepo. Wewe unazo akili kweli vizuri wewe? Mimi ndo nataka nimzibue huyu.
Sikia, hakuna cha kupoteza. Sisi tuondokeni huko huko.
Oya Paso, twenzetu sio muda kupoteza, tuwawahi kabla vita.
Huyu mtoto ndo mpumbavu boya huyu.
Mshamba mtoto huyu.
Sikilizeni basi na mimi nakuja.
Wewe ukoma, uishi hapo hapo usije huko.
Ah, nakuja bwana.
Wewe. Tulia.
Ah, basi nendeni tu.
Nikupa utamu. Hii kitu itakupa uchungu.
Ah, se bwana ila Rehema kajua kunitesa bwana.
Ila soni tu tunafika na kijiji ndio hiki.
Sema nikija tu ni unaulizia hapo umefika. Ah, si kumbe ndani ndani kabisa huko.
Oh, afadhali kuna jeshi hapa moja uliulize chapu.
Si kipindi kile tumekuja. Alafu huyu mshikaji ndio tumuuliza kipindi kile tukanani.
Kuna jeshi.
Ah. Oe.
Oh, habari wanangu.
Ni aje ndugu?
Oh, watu wenyewe hapo.
Tunaondoka nao kwenye msitu wetu ule.
Baridi wanangu. Hapa ishu shaisha. Naenda na polini tu.
Amen.
Naondoa so.
Hamna kuchelewa, hamna kuchelewa.
Huyu sijui atakuwepo. Odi. Mwenye sijui ako wapi hapo. Odi.
Karibu.
Ah. Kumbe uko huku.
Mimi nilijua sijui nani, kumbe wewe.
Ah. Ndio mimi bwana. Tumejifungia ndani huko, sijui utafanya nini hata.
Ah, karibu.
Asante. Vipi? Wazee wapo ndani huko?
Wazee hata wapo hapo. Vipi kwani?
Bwana, mimi kuna issue. Nataka nizungumze mimi na wewe.
Wewe. Usio kwa ujinga wako huko umeuleta hadi hapa.
Bwana, mimi niko hapo kwa kina Jumbe. Nimekutana na bwana wako mjini, yuko na mwenzie. Umeona, na wamenionyesha picha yako. Kwa umevaa gauni fulani hivi.
Wewe.
Mbona umebadilika ghafla? Eh?
Ni kweli nilivaa hivyo.
Aya, wewe acha tu.
Hebu kwanza njoo tuzungumze vizuri. Umesema umeacha wapi?
Hapo kwa kina Jumbe. Na nilivyowaona. Yaani paso hata mguu.
Mimi nakwambiaga wewe si unapenda nani upaso.
Yaani.
Hawana lolote. Sasa sikia nikwambie. Taarifa hii naomba usifikishe kwa mtu yoyote.
Sasa hapo kichenchedo wangu ndio umekosea.
Nini tena?
Nishamwambia paso na wenzee kitambo.
Wewe.
Sasa kwa nafikiri mimi nakaga na kitu.
Ushaharibu. Yaani ushaharibu kila kitu. Sasa kwa nini umewaambia?
Mimi ndo nishasema sasa kama unawahi wahi wapo pale.
Tua.
Chapu chapu bado 20.
Wasikia? Usha kwa msala, sikilizeni. Hapa tuchukue kila kitu tufanyeje? Tujichenge.
Hawa wametoka town wananema baba. Chukua wallet, chukua viatu, chukua kila kitu ondokeni.
Baridi, poa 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 poa.
Hapo tuondoke familia.
Chukua.
Angalia kila kitu hapa.
Ah, shika simu.
Babu kaja mjini ana katoka mjini ana hata hela.
Shika wallet hiyo.
Mtu achukua viatu sio shilingi ngapi?
Oh, chapu babu.
Oh, chukua hivi hapa huyo.
Ndio chukua. Yaani nyinyi leo huku mmeingia kichaka cha
Wewe wakishamba shamba naye mwanangu.
Tunakuja kuja tukemijia watu
Sikia, acha ngende achana nao.
Hakuna hela.
Ana kitu wewe mmoja mshamba tu ana kitu chochote bwana huyo. Twende tu.
Tupitia, sikia tusudie huko. Tuondokeni huko. Tuenda kutokea kati kule.
Baridi mwanangu.
Maboya nyinyi mnakuja kuja tukevijiji vya watu hamna hata mia.
Au tupite huko.
Wale washamba wale.
Uko kwa Mungu atokeni nafasi.
Washamba hao. Kwa wanapepeka pepeka unakuja kuvamia miji ya watu afu chukue mademu wa watu muoe tu.
Tunachukua mke wetu afu.
Wachukue.
Lazima kama mwanangu kama kawaida. Hapo wewe wanangu unakula nyama unanyamaza.
Ndo maana yake.
Au sio?
Eh.
Kama kawaida yetu.
Wala kuja tu wale.
Vipi mpenzi wangu?
Huko ulikoenda amekwambiaje?
Nilikuwa naichukulia issue ya kawaida, afu issue imekuwa kubwa sana.
Issue ilikuwa kubwa kivipi yani? Sijakuelewa.
Yaani nilivyoenda kule, kuna mbele ajali imesababisha tatizo kubwa sana kwangu. Yaani hapa chini ya kitovu kuna mishipa imepasuka. Kwa hiyo ameniambia siwezi kupata mtoto mpaka nipate operation ndio nitapata mtoto.
Sasa vipi kuhusu operation? Uko tayari kwenda kuifanya?
Ngoja nitafute pesa ili nipate niende kufanya operation.
Sawa mpenzi wangu. Inabidi yani ufanye haraka sana, upate hiyo pesa uende. Maana kama ukiendelea kuzubaa au ukiendelea kuangalia hilo jambo, kama maumivu yakipungua, unaona hapa napona. Sio kweli. Kwa hiyo inabidi ufanye haraka sana. Utafute hiyo hela uende ukafanya operation. Kwa sababu bila kufanya hivyo unaweza ukapata ugumba ukakosa mtoto. Na kilichokukuta wewe ni jambo kubwa sana na ni sehemu mbaya mpenzi wangu.
Ni kweli hata mimi inaniuma sana. Ngoja nipambane, Mungu anijalie nipate pesa nikafanye operation.
Sawa, nakuombea kwa Mungu na wewe pia unatakiwa usali sana, umwombe Mungu upone, na naamini hali yako itarudi katika hali yake ya kawaida tu.
Asante sana mpenzi wangu, wewe ndo faraja yangu.
Sawa mume wangu. Mimi nachotaka tuwe sawa. Sitaki kuona ukiwa hivyo.
Asante sana.
Haya sawa, vipi? Uko hospitali hawajakupa dawa yote ya maumivu kwa kipindi hiki?
Wamenipatia ila za muda mchache ili nipate pesa niende kufanya operation.
Sawa, inabidi uzitumie hizo kwa wakati. Ngoja nikuandalie chai ili uweze kumeza.
Basi poa.